Tuko mapumziko, tumeshaongea na shabiki sugu wa Chipukizi na niko na shabiki sugu hapa wa SD Sport. Nataka nipige naye story moja mbili tatu kuhusiana na matokeo. Habari yako?
Nzuri.
Vipi matokeo?
Matokeo ni mazuri sana upande wa SD.
Bado unaongoza na goli moja, tuambie kipindi cha pili utakuja na bao ngapi?
Kipindi cha pili wapiga 3, yani itakuwa goli 4-0.
4-0.
Yeah.
Eh bana, Baba Juma alisema kuwa atawapiga bao 2 na yani mmekaangwa.
Yeah.
Wewe kama wewe utatuambiaje kuhusiana na hilo jambo kwa sasa?
Mimi kwa sasa naweza kusema kwamba Baba Juma ni mwongo sana, tena ni mtapeli. Kwa sababu mambo ambayo aliyosema sio sahihi. Alikuwa anatuonesha kwamba kidole kimoja ndo atatupiga, yani msumari huu mmoja, tena umemgeukia tena. Yeah.
Watu wamesema kuwa SD ni kawaida yenu, ni mara 4 mnafika finali na mshachukua moja. Sasa hii hapa finali ya 4, mna uhakika wa kuchukua?
Hii tuna uhakika kabisa wa kuchukua, maana hivi ushindi tumeshauchukua zamani. Hatuna wasiwasi yoyote ile.
Bado mnaongoza, hamjachukua ushindi.
Tutauchukua, maana kuongoza ndo kuchukua ushindi baba.
Asante. Kwa majina unaitwa nani wale?
Kwa majina naitwa Shike Mpenda. Mwana yani naishi SD 3 kwa 22.
Asante sana kwa muda wako baba.
Asante sana.
Haya, bado tuko hapa tunapiga mastori. Uko nami J4G, tunapiga mastori na mashabiki hapa mbalimbali kama unavyoona wa SD. Bwana, nimekutana na mwamba kama unavyomuona, shabiki sugu wa SD Sport. Nataka kupiga naye mastori moja mbili tatu kuhusiana na mechi ya leo. Kama unavyomuona ni mwamba huyu hapa. Unaona hivi ameuaka, ameua shabiki sugu. Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Shaban.
Shabani. Utatuambia nini kuhusu mechi ya leo?
Mechi ya leo tunashinda tu.
Walisema mmekaangwa, ni kweli?
Hapana.
Utaambia nini Baba Juma kwa sababu ya swala lake la kukaangwa?
Leo amelala.
Amelala. Bao ngapi?
2 hapa.
Kipindi cha kwanza mmeongoza.
Yeah.
Cha pili mnakuja na bao ngapi?
Moja tu.
Hamtakombolewa. Kikosi kiko sawa kabisa.
Kiko fresh.
Ni gharama shilingi ngapi ambayo umeandaa kupata nguo kama na hii?
30,000.
30,000.
Yes.
Kwa mashono tu au na kitambaa chenyewe hicho ambacho ulivaa?
Vyote.
Vyote kwa jumla. Eh bana, shabiki amewaka, amejiandaa. Hii hapa ni special kwa mechi au
Yeah, special kwa mechi.
baada ya mechi unatupa nguo nyingine?
Eh.
Ah bana, nani akakutengenezea nguo kama na hii?
Mwenyewe hapa.
Wewe mwenyewe? Ah, sasa hongera.
Asante sana.
Hongera sana. Eh bana, shabiki sugu alikaa ndani ya siku ngapi ulikaa chini ukaandaa nguo yako hii?
Siku moja tu.
Siku moja ukapata nguo kama na hii.
Yes.
Kwa sababu ya siku kama ya leo. Eh bana, amekaa ndani ya siku moja dakika yani masaa 24 yuko chini kwenye kiti anaandaa nguo kama nayo unavyoiona, ile haja aoneshe watu wa Chipukizi kuwa wanaweza kila kitu, sio kimpira tu, hata ki fashion fulani hivi amazing, wanaweza kila kitu.
Ndio.
Asante sana kwa muda wako.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, nakupeleka moja kwa moja hadi uwanjani uende ukaone kipindi cha pili cha mechi hii ya leo. Twenzetu.